Hoya Mwathani uturekere kuria guothe tukuhitiirie. Wakati mwingine dhambi ndizo, wakati wote ndio dhambi ndizo zinatuondoa katika wema wako. Wakati wote ni dhambi ambazo zinatuweka mbali na wewe. Nitwakira Mwathani tugikuhoya uturekere. Tunaomba ukapokee shukurani zetu Mungu. Umetutendea mengi mengi, hata hayana hesabu. Tulikuwa wagonjwa ukatuponya. Tulikuwa na shida mingi, wakati mwingine tulikuwa chini ukatuinua tena Mungu. Wakati mwingi shetani akawa anatugandamiza na ukatuinua tena. Agatwenjera ririku Mwathani na ũgatuoya. Umekuwa ukitubeba Baba yetu, kama si wewe tungekuwa wapi? Tunakushukuru Mungu wa uzima. Nĩtũragũcokeria ngatho Ngai nĩ arĩa ũhonetie. Nĩtũkuonete Ngai. Among us kuna wale umeponya, tunakushukuru Mungu. Katika familia zetu kuna wale umeponya, tunasema ni asante. Umetupa school fees Mungu, tunasema ni asante. Umetupa waume, umetupa wake, tunasema ni asante. Umetupa wazazi, tumesema ni asante. Umekuwa Mungu wa yatima, umekuwa Mungu wa wajane, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya kutupea mahali pa kukuabudia. Nĩtũkenaga Mwathani twamenya he handũ tũrathiĩ kũnyitana tũkũgoce. Tunasema ni asante. Asante kwa mchungaji wetu, asante kwa lay leaders wetu, asante kwa wote ambao wanahusika katika hili kanisa ili kutukuza jina lako. Tunasema ni asante. Leo tumechagua kukushukuru. Leo hatutaomba, tutakushukuru tu. Tunasema ni asante. Pokea shukurani zetu. Tunapoenda kusikiza neno lako Mungu, tunaomba ukatuandae, andaa mioyo yetu. Tunaomba utuhudumie kila mtu kwa njia yake kwa upole, tukisikiza neno lako Mungu kutoka kwako. Tunaomba ukatunenee. Reke tutikaume ũrĩa tuingĩrire, lakini tutoke tumebadilishwa na wewe. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba,